Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema nchi ya Kenya ni miongoni mwa nchi tano zinazoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania na kumhakikishia Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta kuwa nchi hizo zitaendeleza mahusiano ya kidugu yaliyopo tokea enzi za mababu. Saa 8 na dakika 45 ndege ya Kenya KAF 308 iliyombeba rais wa Kenya imetua katika ardhi ya Chato na kupokelewa na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli na wananchi wa mkoa wa Geita, ambapo baada ya kulakiwa zilipigwa nyimbo za taifa mbili na wimbo wa Afrika Mashariki. Akizungumza baada ya kupokelewa, amesema njia kubwa ya kumaliza ukabila ni kuoana na kudumisha upendo. Hii itafanya kizazi kinachofuata kutokuwa na ukabila kwa kuwa nchi zote itakuwa ni nyumbani kwao. Aidha, amemuomba Rais Magufuli kuwa amtume kijana wake afike Tanzania kutafuta mke wa kuoa.
Haswa sisi kama viongozi kufanya yote ambayo twaweza kuhakikisha ya kwamba tumeondoa vikwazo vyote ambavyo vyazuia watu wetu kutembeleana, kufanya biashara pamoja, kuoana. Wajua njia ya kumaliza ukabila na mipaka ni watu waoane. Ndio mtoto akizaliwa hajui kwao ni Tanzania, ni Kenya, ni Chato, ni Hispania, yeye anajiona tu ni mwana wa East Africa. Pahali popote anatembea ako na mashemeji. Si ni namna hiyo? Na hiyo ndio njia ya kumaliza ukabila na mambo mengine ambayo inatugawanya. Hata kijana wangu nitamwambia kuja atembee tembee huko, labda anaweza kubahatika hata yeye.
Uhusiano wa Tanzania na Kenya ni wa kidugu ambapo wananchi wake huingiliana kwa tamaduni na lugha. Kwa pamoja wamekemea kauli za uchonganishi zinazofanywa na wanasiasa wachache wasiojua thamani ya urafiki na kuwataka wananchi wa nchi hizo kupuuza kauli hizo na kuendeleza masikilizano kama ilivyokuwa awali.
Nchi zetu mbili zimeweza kunufaika kiuchumi. Mathalani biashara kati ya Tanzania na Kenya mwaka jana, yani mwaka 2018, ilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 1.045, ambapo Tanzania iliuza bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 482.43 na kuagiza bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 563.07 kutoka Kenya. Vile vile, kwa mujibu wa kituo chetu cha uwekezaji, Kenya ni miongoni mwa nchi tano zinazoongoza kwa kuwekeza nchini Tanzania. Ina jumla ya miradi 504 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.7 ambayo imetoa ajira ya watu 50,929. Lakini vile vile ukilinganisha na wawekezaji wa Tanzania walioko Kenya ambao wamefungua makampuni 24 yenye thamani ya dola 185.9.
Rose Mweko, Chato, Geita.